Huko Morogoro, wanafunzi wa shule ya sekondari Kigurunyembe inayomilikiwa na Kanisa Katoliki Jimbo la Morogoro wamegoma kuingia madarasani kwa kushinikiza uongozi wa shule hiyo kutatua kero mbalimbali zinazowakabili kwa muda mrefu hadi sasa hivi. Wanafunzi hao wamedai kuwa miongoni mwa kero hizo ni pamoja na uhaba wa vitanda na madawati pamoja na mitaro michafu katika maeneo ya shule yao. Mwandishi wetu Robert Mayungu anatupatia taarifa zaidi.
Ni vilinge vya wanafunzi katika shule ya sekondari Kigurunyembe katika manispaa ya Morogoro, ambapo leo hii wanafunzi wa shule hii wamegomea kuingia darasani, kwani pamekuwa na matatizo mengi ambayo yamekuwa yakisimuliwa kila siku na kushindwa kutekelezwa.
Tumeamua kuanzisha mgomo ambao kwa ajili ya kulinda maslahi ya wanafunzi. Kuna changamoto kede kede ambazo zinatukithiri sisi wanafunzi katika mazingira yetu ya wanafunzi, ikiwemo miundombinu mibovu. Kwa upande wa wanafunzi wa hosteli, mitaro na vyoo vimefurika, wanafunzi wanalala chini, hakuna vitanda, wengine wanalalia vitanda ambavyo ni vibovu, inapelekea wakati mwingine wanaanguka na wanazimia. Jambo hili ni la hatari.
Na sio kwamba taarifa hazifikii mahali husika, taarifa zinafika, lakini hakuna suluhisho lolote linalofanyika. Wanasema siku zote mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Na Waswahili walikuwa wana maana kubwa sana wanaposema hiyo kauli.
Watu wanalala watatu au wawili katika kitanda kimoja, na watu wanalala chini, na kipindi wamelipia ada nyingi. Tunalipia takriban shilingi 1,350,000. Umeona? Sasa hilo jambo ukizingatia pesa tunayoitoa na huduma tunayoipata ni hafifu sana.
Mara baada ya wanafunzi kubainisha kero zao, nimezungumza na katibu mkuu wa jimbo la Morogoro Padre Wilfrid Maxeyo, ambaye anakiri kuwepo kwa kero zinazowakabili wanafunzi.
Kwa hivyo changamoto ambazo wanafunzi wamezitoa zipo zile zilizokuwa za kweli moja kwa moja, lakini zipo nyingine ambazo wameziangalia katika ngazi ya wanafunzi. Lakini basi kama utawala tunazipokea changamoto hizo zote na kuzifanyia kazi. Shule hii inatoa huduma, haifanyi biashara, inatoa huduma. Na unapotoa huduma maana yake kuna mahali pengine unapotafuta mapato ili kuiendesha shule hii iweze kwenda. Sasa unapokosa kupata pale pengine pa kusaidia, ndipo hizo changamoto zinajitokeza.
Mgomo wa wanafunzi wa shule ya sekondari Kigurunyembe umejumuisha kidato cha kwanza mpaka cha sita, ambapo pamoja na kupewa majibu ya kero zao na katibu mkuu wa jimbo, lakini wanafunzi hawajaridhishwa na majibu hayo na kusema wamechoka kudanganywa. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.